Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea listi ya nyimbo zilizotoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na listi hiyo ikihusisha nyimbo ambazo hazina maudhui ambayo yanafaa kuchezwa katika vyombo mbalimbali vya habari kutokana na kanuni pamoja na taratibu za utangazaji na huduma za utangazaji ambazo ni ya mwaka 2005. Listi hiyo imewagusa wasanii mbalimbali ikiwemo Diamond Platnumz ambaye nyimbo zake mbili zimeingia ikiwa ni Haleluya pamoja na Waka Waka, lakini pia bila kumsahau King ambaye amekuwa akizoeana sana na BASATA pamoja na TCRA katika ufungiwaji wa nyimbo zake, Bwana Elibariki au Nay wa Mitego ambaye nyimbo zake pia zimeingia ikiwemo nyimbo yake mpya aliyoitoa hivi sasa inayoitwa Mikono Juu. Lakini pia wasanii kama Gigy Money pamoja na nyimbo yake Nampa Papa imeingia. Na kwa mara ya kwanza kabisa Barnaba naye ameingia kwenye listi hiyo akiwa na nyimbo yake inaitwa Nampaga. Nadhani wengi tumeisikia nyimbo hiyo hapo. Lakini pia cha kushangaza, nyimbo za zamani kama vile Uzuri Wako ya Jux nayo imeingia, Chura ya Snura Mushi imeingia, lakini pia I'm Sorry JK ya Nikki Mbishi imeingia, na Bongo Bahati Mbaya ya Young Dee pia imeingia. Na kuhusiana na nyimbo ya Young Dee, watu wengi walisema kwamba nyimbo hii inakana, yani haina utaifa, haina uzalendo. Kwa hiyo nyimbo hiyo inawezekana imeingia kwenye listi hiyo kutokana na kukosa maudhui ya kizalendo. Lakini pia Makuzi ya Nay wa Mitego haijakosa, huku ikiwa pia Nimevurugwa ya Snura Mushi ikiwa imeingia kwenye listi hiyo. Aidha, listi hiyo imekuwa ikisambazwa na TCRA kwenda kwenye vituo mbalimbali vya TV pamoja na vya redio ili kuweza kusitishwa mara moja kuweza kurushwa katika vituo hivyo hapo. Ili kupata updates nyingi zaidi kila zinapotokea, tafadhali naomba usubscribe account hii hapa, na pia usisahau kulike pamoja na kushare video hizi hapa. Pia kuna sehemu ya comment ambayo unaweza ukatoa maoni yako na sisi tutafanyia kazi.